Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa makala hii maalum ya ziara fupi ya Katibu Mkuu mpya wa Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Kusaya aliyeteuliwa rasmi katika nafasi hiyo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 5 Machi 2020 na kuapishwa rasmi mnamo tarehe 6 Machi 2020 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mimi Gerald Msabila Kusaya naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Mheshimiwa Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mnamo Machi 18, 2020 alianza ziara yake ya kwanza kwa kuzitembelea taasisi za kilimo zilizopo mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Lengo kuu likiwa ni kufahamiana na watumishi wa taasisi hizo pamoja na kupata taarifa za utendaji kazi wa taasisi hizo.
Kwa hiyo baadaye leo Arusha nitakuwa nimemaliza kazi nitakazoweza, halafu kesho nitakuwa Kilimanjaro. Maliza Kilimanjaro tena naanza safari ya kurudi huko, nitapita huko na kwenye viwanda vya Minjingu huko vya mbolea, maana nao ni wadau wetu pia. Kwa hiyo kikubwa mimi leo kwenu nimekuja kujitambulisha, hasa kujitambulisha ili tufahamiane.
Ziara yake ilianza kwa kutembelea taasisi ya utafiti wa viuatilifu katika ukanda wa kitropiki, yaani TPRI, iliyopo Arusha eneo la Ngaramtoni, ambapo pamoja na mambo mengi aliwataka kuhakikisha viuatilifu vinavyoingizwa nchini vinakidhi vigezo.
Ni jukumu letu sisi kama wataalamu kutoka TPRI kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu bora ya matumizi ya viuatilifu kwa wananchi, kwa maana wakulima wanaotegemea sisi, lakini pia tufanye kazi yetu ya msingi ya kuhakikisha ya kwamba viuatilifu vyote bandia haviingii nchini.
Tangu serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli iingie madarakani, kumekuwa na uhakika wa chakula cha kutosha. Kupitia ziara ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Kusaya alifika katika ofisi za kanda za Wakala wa Hifadhi ya Chakula NFRA, ambapo alitumia wasaa huo kuuhakikishia umma wa Watanzania uwepo wa chakula cha kutosha nchini.
Hata tukitetereka, tuna uhakika kwamba NFRA wana akiba ya kutosha, watatukwamua. Sasa mtu mwingine akaanza kusema tu hapa hatuna chakula cha kutosha, akiba hatuna. Kwa hiyo wananchi, bwana, chakula kama tunafikiri kwani kukiwa na corona ndio mzuie mwananchi asiende shambani kuvuna mahindi yake. Sasa naenda, kwani corona itazuia nini?
Katika kuhitimisha ziara yake ya siku ya kwanza katika taasisi zilizopo mkoani Arusha, alitembelea Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko inayosimamia kiwanda cha unga kwa ajili ya kuwapongeza kwa jitihada kubwa wanazozifanya katika kukiendeleza kiwanda hiko.
Mimi sikuwa naamini kama mambo mengi yangeweza kuandaa kwa kipindi kifupi. Kwa kweli niwapongeze sana. Nilijua tungeweza kutumia muda mwingi kwa sababu kwanza wakati tunakichukua hiki kiwanda niliona kwamba tumechukua, lakini je, tumejiandaa? Hilo swali nilikuwa nauliza kwa sababu mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati, nilikuwa nauliza wajumbe, nikamwambia wajumbe, hiki kiwanda sawa tumekirejesha mikononi mwa serikali, lakini bodi tunawakabidhi ya mazao mchanganyiko wapo tayari? Na hilo swali tuliuliza hata na mwenyekiti wa Mambega, tukamwambia mama, hapa changamoto ulionayo kwa sasa ni kutakiwa kuonyesha.
Katika kuhakikisha mkulima anapata elimu, mbinu bora za kilimo kupitia tafiti na mbegu bora, Bwana Kusaya alifika katika kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, yaani TARI, maeneo ya Seliani na Tengeru, kisha baadaye kutembelea chuo cha kilimo. Pia Kusaya alitembelea Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI na baadaye kuhitimisha ziara yake kwa siku ya pili mkoani Arusha katika ofisi za Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA kwa kujionea mafanikio makubwa yanayofanywa na taasisi hizo.
Ni wazi kabisa ya kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ina nia njema kabisa ya kumkomboa mkulima ili mkulima aweze kutoka katika huu uzalishaji wa kawaida wa kutumia mazoea na aweze kwenda katika hatua nyingine ya kuzalisha mazao kwa tija zaidi.
Mkoa wa Kilimanjaro umekuwa ukisifiwa kwa uzalishaji wa kahawa bora kitaifa na kimataifa. Katika kujionea sifa hizo, Katibu Mkuu Kusaya Alianza ziara yake ya siku moja mkoani hapo kwa kutembelea bodi ya kahawa Moshi na wadau wengine wa kahawa mkoani hapo, ambapo aliwataka kurejesha imani kwa wakulima wa zao hilo ili waweze kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Yale mawazo ya kwamba mwananchi aweze kufyeka zao lake la biashara na kulima mazao ya chakula, hayo tunaweza tukaita kwamba ni mawazo potofu, kwa sababu serikali inapata fedha nyingi sana kupitia mazao ya biashara nje ya nchi, na zao kubwa ambalo linaweza likatupatia fedha kwa sasa, kahawa ni mojawapo. Ni jitihada zinazofanywa sasa hivi na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kwamba hili zao la kahawa sasa linarejea katika ule ubora wake uliokuwepo tangu kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Katika kuhakikisha kuna kuwepo na uhifadhi bora wa mazao ya kilimo, Bwana Kusaya alimaliza ziara yake kwa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara kwa kufika kujionea skimu za umwagiliaji Mang'ola, kiwanda cha mbolea cha Minjingu na kumalizia kwa kukagua ujenzi wa vihenge unaofanyika mkoani Manyara wilayani Babati, ambapo aliridhishwa na ujenzi huo wa vihenge 8.
Nimeridhishwa na maendeleo ya mradi huu wa ujenzi wa vihenge vinane ambavyo vitakuwa chini ya wakala wa hifadhi ya chakula nchini. Na kwa wito kwa mkandarasi anayefanya huu mradi aendelee kutekeleza kwa mujibu wa taratibu, na kwa kasi yake ni wazi kwamba mradi huu utakamilika ndani ya wakati na kwa ahadi tuliopewa na mkandarasi mwenyewe. Kwa jumla majengo yanaridhisha kwa maana kwamba yamejengwa katika viwango ambavyo vinaridhisha kabisa, kwa maana kwamba viwango vingi vitakuwa vimezingatiwa ambavyo vinaitaka hivi vihenge viweze kuwa na manufaa makubwa kwa ajili ya kuhifadhi chakula, na hasa vihenge hivi vimelenga kuhifadhi mahindi ambao NFRA ndio waliopewa jukumu nchini la kuhakikisha kwamba wanapata hifadhi kubwa ya chakula nchini, na pale ambapo serikali itakapokuwa pengine kuna upungufu katika maeneo mengine, basi waweze kutoa huduma hiyo kama ambavyo na wenyewe taratibu zao zinaruhusu.
Shukrani sana kwako mfuatiliaji wa makala hii maalum kabisa iliyoandaliwa kuonyesha juhudi kubwa alizoanza kuzionyesha katibu mkuu mpya wa Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Kusaya.
Sikutegemea kwamba kwa haraka kiasi hicho. Inaonekana wazi kwamba unavyojali. Mimi nafikiri hii ni kitu ambacho sisi wenyewe tumekinoti toka juzi tunakizungumzia.
Kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Innocent Natai, msimuliaji wa makala hii ni mimi Tenson Paul. Hadi wakati mwingine.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu.